Ndugu zangu, niwaahidi pia kwamba tutaongeza jitihada za kuvutia uwekezaji katika viwanda vya chai na parachichi. Na hapa nina maneno kidogo. Hapa nina maneno kidogo. Nimemsikia mbunge wa Lupembe lakini pia mbunge wa Njombe wakizungumzia masuala ya chai. Nataka niseme kwamba mwekezaji huyu wa mashamba na viwanda vya chai ambaye ni DL kutoka Kenya, katikati hapa mradi nadhani ulimshinda. Tunachofanya au tulichofanya, tumejitahidi kumwekea mazingira mazuri apate fedha za kulipa madeni yake na kufufua kiwanda. Na hivi ninavyozungumza leo, wakulima wa chai wameanza kulipwa na DL. Wameanza kulipwa. Lakini niwaeleze kwamba wafanyakazi nao pia watalipwa madeni yote ya mishahara pamoja na yale madeni yao ya NSSF, yote yatakwenda kulipwa.